Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Bado tunaendelea na kujifunza application hii ya PowerPoint, na tayari katika video iliyopita tuliweza kufahamishana kuhusiana na transition na kuona tab ya transition imekusanya nini na nini, na tukaweza kutumia baadhi ya vitu katika hii tab ya transition. So leo katika video hii kuna vitu ambavyo unahitaji kuweza kufahamisha pia katika issue nzima ya transition, namna gani ambavyo unaweza kuweka katika slide zako. So pale ambapo ushaweka hii transition ambayo unahitaji, mfano tumesema tunakuja katika tab ya transition, then tunakuja kuchagua transition ambayo tunahisi kwetu itakuwa nzuri kwa hizi slide zetu kuweza kuingiliana katika presentation yetu. Lakini baada ya kuweza kufanya hivyo, hapa kuna some setting. Kama unaona kuna group hii ya timing, kuna sound, una uwezo wa ku-add sound, kuingiza sound baina ya slide moja na nyingine, ama slide yako itakapokuwa inaingia pale basi ilete sound fulani. Lakini pia kuna duration, kuna muda wa hiyo slide yako kuingia. Lakini pia kuna apply to all, tutaenda kuangalia pia inafanya kazi vipi. Kwa sasa ukiangalia nimechagua transition ya reveal, na ukiangalia slide yangu hii ndio effect yake unayoiona hapa. So ukiangalia huku pembeni kuna hii alama ya nyota hapa katika slide yangu ya kwanza, lakini slide ya pili haina hii alama ya nyota, na slide ya tatu na kuendelea hazina alama za nyota. Nitakuja kuelezea muda sio mrefu hii nyota inamaanisha nini. So wacha tuweke sasa sound katika hii slide yetu. Ukiangalia sasa hivi tumechagua reveal no sound, okay? Na ndio maana tukipreview hapa, nikiweza kupreview ama nikiweka katika slide show, kama unavyoona hapa inaonekana hivi, lakini haina sound yoyote ambayo inatoka, inaingia tu, ina reveal pale ile transition tuliyotumia, slide yetu inajiingiza, haina sound yoyote ambayo inatokea ama unaisikia. Lakini pia ukienda slide inayofuata ile transition huioni hapa, kwa sababu sisi tumeweka slide ya kwanza tu ndio ambayo ibebe ile transition, hatujaweka slide zote. Nitakufahamisha jinsi ya kuweza kuweka slide zote zichukue hiyo transition ambayo unahitaji kuitumia. So acha tufunge hii preview. So kama unavyoona hapa sasa nimechagua reveal na kuja katika sound na kuonesha namna ya kuweka sound. Slide yetu itakapoingia tu basi iweze kuleta sound fulani. Utaklik hapa katika triangle iliyoelekea chini, utaletewa baadhi ya sound hapa ambazo unaweza kuzitumia zinazopatikana humu, lakini pia kuna other sound, kuna loop until next sound. Tufahamishana pia na vitu hivi baadaye. Leo wacha tuangalie namna kuweka hiyo sound tu ambazo tayari tumepatiwa hapa, baadhi ya sound na uwezo wa kuzitumia na kuona zinavyosikilikana, na utaangalia wewe kwako ipi ambayo ni bora na itafaa kuitumia katika presentation yako. So hapa wacha tuchague hii ya kwanza. Utaklik hapa. Kama unavyoona tayari nimechagua sound ya kuweza kutumia na duration kama unavyoona. Wacha tuangalie sound kwanza inavyoesikilikana, then nitakuja kufahamishana duration. Kwa hiyo nita preview ama nitaweka katika slide show ili uweze kusikia vizuri hiyo sound ambayo tumeiweka. Nadhani umesikia sound ambavyo ina sound katika hii slide yangu inapoingia na ile transition ambayo nimeweka. Lakini ya pili hakuna sound yote inayotoka wala slide yetu haina transition. Tutakuja kufahamishana muda sio mrefu jinsi ya kuweka slide zote transition ambayo tumechagua na sound pia. So baada ya hapo wacha turudi katika slide yetu ya kwanza yenye transition, na una uwezo wa kuchagua sound nyingine hapa, mfano let's say bomb, tuone ina sound vipi. Wacha tu click katika slide show. Umeona imeingia na sound kama ya bomb hivi, boom. Okay? Nadhani umesikia. Okay, so hivyo ndivyo jinsi ya kuweka sound katika slide zako wakati inaingia na ile transition ambayo umechagua. Kwa hiyo kuna hii duration, una uwezo wa kuweka muda, specify the length of the transition, ule muda wa hiyo transition yako kuingia hiyo slide yako. Kwa unaweza kuongeza hapa sekunde kadhaa, pengine sekunde 9. Okay, hii itakuwa itachukua muda kidogo, ile transition yako inaingia kidogo dogo. Okay, wacha tuweke slide show hapa uweze kuona. Umeona inaingia kidogo dogo transition yako kulingana na ile seconds ambazo umeweka pale kama unavyoona. Kwa hiyo mwenyewe utaangalia the way ambavyo transition yako unahitaji ichukue muda ama isichukue muda sana. Unaweza kuweka hapa katika duration ukapunguza kwa kupitia hizi triangle iliyoelekea chini na triangle iliyoelekea juu kwa ajili ya kuongeza hizo seconds. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza Kuweka duration. Lakini pia kuna hii apply to all. Sasa apply to all, the way ambavyo inafanya kazi, inaenda kuipa transition hizi slide zako zote. Umechagua transition fulani hapa reveal, okay? Na umechagua sound fulani, kwa unahitaji kuapply katika slide zako zote. Ukiangalia hapa kuna nyota katika slide ya kwanza tu, lakini hizi slide nyingine hazina kwa sasa. So ukiklik hapa katika apply to all, slide zote hizi sasa hivi zina alama ya nyota, kimaanisha hii transition ambayo umeichagua ya reveal imeingizwa katika slide zote hizi, zitatumia hii transition uliochagua hapa. Maana yake hii setting yako umeapply katika hizi slide zote. Kwa na hapa nikipreview sasa hivi, wacha tupunguze duration hapa isichukue muda sana kuweza kuona. So nita slide show, sound imetoka, slide ya kwanza imeingia kama hivi, lakini pia nikiclick kupeleka slide ya pili, transition bado itafanya kazi na sound pia inafanya kazi kama vile ambavyo unaona imekuja ile slide ya pili na umesikia sound ambayo tuliweka. Kwa hiyo slide zote zita take effect hiyo ama ita take hiyo transition ambayo tumeiweka katika slide yetu ya kwanza na tukaweka i apply katika slide zote. So leo nadhani umeweza kujifunza vitu kadhaa hapa, takriban vitu vitatu hivi tumejifunza: kuweka sound, duration, muda huo wa ile transition yako kuingia, na pia tumejifunza hii apply to all the way inavyofanya kazi. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia hizo baadhi ya setting katika transitions. Kwa hiyo leo tuishie hapa katika video hii, tutakuja kujifunza kitu kingine katika video ambayo itafuata. Kama ni mpya katika YouTube channel yangu, haya ni mafunzo ya application ya PowerPoint tumekuwa tukijifunza, na takriban hii ni video ya 41 kama sikosei. Kwa hiyo kuna video nyingine nyuma, kama hujaangalia ningeomba ukaangalia, kuna vitu basic ambavyo tumefahamishana kabla ya kuweza kufika hapa. Na vile vile subscribe channel yangu ya YouTube kama bado hujasubscribe, kuna vitu vizuri na kuna vitu vingi vya kuweza kujifunza vitafuata katika YouTube channel yangu. Like video hii, share na wengine, na usikose video ambayo itafuata, tutakuja kuendelea na kitu kingine. So asante sana.